Taarifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya utaratibu wa kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uwanja wa Amani mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar tarehe 23 mwezi wa 3 2021. Ndugu wananchi, kama taarifa ilivyokwisha tolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa tarehe 17 mwezi wa 3 2021 taifa letu lilipata msiba mzito wa kuondokewa na Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki dunia katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Kutokana na msiba huo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandaa utaratibu wa mazishi ambayo yameanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 3 2021 kwa kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kumaliza shughuli za mazishi ya kiongozi wetu huyo tarehe 26 mwezi wa 3 2021 Chato mkoani Geita. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa ratiba rasmi ya mazishi, tarehe 22 mwezi wa 3 2021 kutakuwa na mazishi rasmi ya kitaifa ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli yatakayofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Aidha, tarehe 23 mwezi wa 3 2021 mwili utaagwa katika uwanja wa Amani mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, na tarehe 24 mwezi wa 3 2021 mwili wa kiongozi wetu utaagwa katika mkoa wa Mwanza. Tarehe 25 mwezi wa 3 2021 wananchi wa Chato na mikoa jirani watauaga mwili wa marehemu, na tarehe 26 mwezi wa 3 2021 taifa letu litaupumzisha rasmi mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli wilayani Chato mkoani Geita. Ndugu wananchi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utawasili Zanzibar saa 1:45 za asubuhi ya tarehe 23 mwezi wa 3 2021, ambapo utapokelewa rasmi na viongozi wa serikali, na baada ya mwili huo utapelekwa uwanja wa Amani kwa kutumia gari maalum kupitia barabara ya Kiembe Samaki kwa Mchina Mwanakwerekwe hadi Amani. Hivyo tunawaomba wananchi kujitokeza kwa wingi katika njia ambazo mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utapitishwa ili kumwaga mpendwa wetu huyo. Ndugu wananchi, ratiba ya kuaga mwili wa marehemu kwa upande wa Zanzibar itakuwa kama ifuatavyo: Saa 12 hadi saa 2 za asubuhi wananchi kuwasili uwanja wa Amani. Saa 1 hadi saa 2 za asubuhi viongozi mbalimbali kuwasili uwanja wa Amani. Saa 1:45 za asubuhi, kama nilivyokwisha kusema, ndege iliyobeba mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli itawasili uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Saa 2:30 hadi saa 2:45 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utawasili uwanja wa Amani na kuwekwa sehemu maalum. Saa 2:45 hadi saa 3:45 za asubuhi kutasomwa dua kutoka madhehebu ya dini ambayo ni kanisa la Roman Catholic, kanisa la Anglican, dini ya Kiislamu na dhehebu la Kihindu. Saa 3:45 hadi saa 5:30 za asubuhi viongozi wa serikali, mabalozi wadogo, wakuu wa mashirika ya kimataifa, vyama vya siasa, dini, mashirika ya umma na binafsi kutoa heshima na kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kuanzia saa 5:30 makundi mbalimbali ya wananchi yataanza kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, kwa ratiba hiyo, nachukua nafasi hii kuwaomba wananchi wote kutoka mikoa ya Zanzibar kujitokeza kwa wingi na kutumia fursa hiyo kuja kumwaga aliyekuwa rais wetu mpendwa wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aidha, ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya zinapaswa kuandaa na kusimamia utaratibu wa kuhakikisha wananchi wanashiriki kwa wingi katika tukio hilo. Aidha, kutokana na umuhimu wa tukio hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuifanya siku ya tarehe 23 mwezi wa 3 2021 kuwa nayo ni siku ya mapumziko ili kutoa fursa kwa wafanyakazi kushiriki katika kuuaga mwili wa kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ndugu wananchi, niendelee kuwaomba wananchi wote kuendelea kuituza amani ya nchi yetu na kuendelea kumwombea mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mungu aipumzishe roho yake kwa amani. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana.